Mwili wa mkazi wa Buswelu wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Salah Salum, aliyeuawa kwa kupigwa risasi na mumewe kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi, umezikwa katika makaburi yaliyoko Kirumba mkoani Mwanza. Mazishi hayo yamehudhuriwa na mamia ya wakazi wa mkoa wa Mwanza, huku vilio, simanzi na majonzi yakitawala wakati mwili huo ulipopokelewa makaburini. Salah alipigwa risasi 7 usiku wa Jumamosi Mei 28 ya mwaka 2022 na mumewe Saidi Oswayo wakiwa nyumbani kwao katika mtaa wa Mbogamboga, kata ya Buswelu wilayani humo baada ya kuibuka ugomvi kati yao. Siku mbili baada ya kutekeleza mauaji hayo, huku juhudi za maofisa wa jeshi la polisi wakimtafuta muuaji, Jumatatu Mei 30 mwaka 2022, mwili wa mtuhumiwa wa shambulio hilo Saidi Oswayo nao ulionekana ukielea kwenye maji katika ufukwe wa Rock Beach jijini Mwanza, huku ndugu akithibitisha kuwa ni mwili wa ndugu yao. Mwili wa Swalha umezikwa katika makaburi ya Kirumba baada ya kusomewa kisomo na kuswaliwa katika msikiti uliopo Kirumba mkoani humo, huku siku rasmi ya mazishi ya mwili wa mumewe ukiwa bado haijajulikana. Akizungumza kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Maili Makoli alisema maofisa wa jeshi hilo walipata bastola moja yenye risasi 8 katika ufukwe wa Rock Beach ambayo inadaiwa kutumiwa na mumewe wa mwanamke huyo kufanya mauaji kisha na yeye kujiua. Amesema hadi sasa hajapatiwa ripoti ya daktari kuhusiana na uchunguzi wa miili ya wanandoa hao kutokana na kutingwa na majukumu mengine. Sasa hivi niko wilaya ya Kwimba kwenye majukumu mengine, lakini nimepata taarifa kuwa tayari mwanamke ameshazikwa. Nikirejea ofisini nitaipitia ripoti hiyo na kutoa taarifa. Ameyasema hayo Makoli. Nini maoni yako kutokana na visa vingi kuendelea kutokea nchini vya mauaji yanayotokana na wivu wa kimapenzi? Nini kifanyike? Nini ambacho unahisi kinaweza kikatatua mgogoro huu mkubwa ambao umekuwa ukisababisha vifo vingi nchini na duniani kiujumla? Dondosha maoni yako kwenye comment section.